Na mahakama ya hakimu mkazi ya Kisutu Dar es Salaam leo imefunga kusikiliza ushahidi wa upande wa utetezi katika kesi iliyokuwa inamkabili mfanyabiashara Yusuph Manji ya kutumia dawa za kulevya na kutarajiwa kutoa hukumu ya shauri hilo Oktoba 6 mwaka huu.
Mahakama hiyo awali imekataa kupokea kielelezo cha cheti cha daktari kutoka nchini Marekani kuhusiana na dawa za mfanyabiashara huyo anayekabiliwa na kesi ya matumizi ya dawa za kulevya katika mahakama hiyo. Shahidi nambari 4 upande wa utetezi ambaye ni katibu muktasi wake Maria Teresia Rugarabamu mwenye umri wa miaka 62, katika siku ya pili ya utetezi katika kesi hiyo dhidi ya Manji amewasilisha mahakamani kielelezo cha cheti cha daktari kutoka nchini Marekani kinachoonyesha dawa anazotumia mshtakiwa huyo, lakini upande wa jamhuri unaoongozwa na wakili wa serikali mkuu Timon Vitalis umekataa kielelezo hicho kwa madai kuwa sio cha kuaminika na kinaweza kutumiwa na mtu yoyote. Na baada ya mabishano ya kisheria na upande wa utetezi unaoongozwa na mawakili Hudson Ndusyepo na Hajira Mungula, hakimu anayesikiliza kesi hiyo Cyprian Mkeha aliungana na wakili wa serikali mkuu kukikataa kielelezo hicho kutokana na sababu alizoziainisha mahakamani hapo. Shahidi wa tano anayemtetea Bwana Manji ambaye ni daktari mfawidhi wa gereza la mahabusu ya Keko, Inspekta Eliud Ezekiel Mwakawanga, ameielezea mahakama hali ya kiafya ya Manji na dawa alizokuwa akitumia zikiwemo Percocet, Crestor, Diazepam na nyinginezo, na kwamba alikuwa anatumia vidonge 25 mpaka 30 kwa siku. Aidha amesema alikuwa anatumia vyeti vya dawa kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili na cheti kutoka Marekani. Shahidi huyo nambari 6 akiongozwa na wakili wa utetezi Hajira Mungula ameiambia mahakama kwa hali ya Manji haikuwa nzuri gerezani Keko na alikuwa akiumwa mara kwa mara, ikiwemo kushindwa kutembea kutokana na maumivu ya mgongo, msongo wa mawazo na mengine. Shahidi wa mwisho kwa siku ya leo katika kesi hiyo ya matumizi ya dawa za kulevya ni Dr. Francis Benedict kutoka hospitali ya mkoa wa rufaa ya Temeke, ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya akili na dawa za kulevya. Katika utetezi wake ameikosoa ripoti ya mkemia mkuu kitaalamu kuwa haiwezi kuamua kuwa mtu husika anatumia dawa za kulevya. Shahidi huyo ameenda mbali zaidi na kuiambia mahakama kuwa kipimo kinachoweza kutoa majibu kuwa mtu anayetumia dawa za kulevya ni gas chromatography, alichosema ni aghalabu kupatikana nchini na pengine hospitali ya taifa Muhimbili ambako nako ametia shaka uwepo wake. Nikiripoti kutoka katika mahakama hiyo, Fred Mwanjala wa Channel 10.